Very high. Both boys and girls, but mostly boys all over the country. Unajua ukiona hii kifo nyingi, si ni shaitani ako hapa, ako hapa. Now, to go back. Constitution ile ambao unasema you want to see the rule of law being followed. Shida ambao nimesikia hapa ambao ni common ni rule of law na mambo ya hela. Hapo ni kweli ama si kweli? Ni uchumi inamsumbua ama mko sawa hapa Nakuru? Haya, sijui. Unajua ukisoma hesabu ya Kenya Bureau of Statistics wanasema hivi, the biggest county ambayo iko na hela ni Nairobi, na inafuatwa na nini? Na Nakuru. So nyinyi mkisema hamuna hela, wale ambao wako number 47 wanasema nini? Nyinyi ni number 2, hata munashinda Mombasa na muna, no, number 2. No, Kiambu is number 3. No, it has been over. If you see the recent one, Nakuru is number 2. No, even if you are number 3, it's okay. 2 or 3, no problem. Ati munaoshwa? Munaoshwa? Na wale ambao wako number 47 wanasema nini? Kama nyinyi hamuna hela. Ai, kweli munaoshwa, lakini munang'ara. Nikiangalia nyinyi, nyinyi hamuna shida. Mami, you look beautiful huku, huku, kila mahali everyone ni kama munang'ara, nyinyi hamuna shida. Ah, shida gani? Eh? Shida? Mashida. Ati si shida moja, mashida. Ai. Hiyo ni shida. No, simu unaweza rudisha, uko na hela ya kurudisha hiyo simu. Hata ule alikuwa, eh? I'm so sorry. So ile swali ambao ni lazima tujiulize tukifika August 10th, 2027, hiyo swali inajibiwa na macandidates. Ni vizuri kusema Ruto must go. Si tumekamilisha, anaenda. Huyu hawezi survive hata akijaribu nini, wachana na yeye. Hawezi survive. Lakini ule candidate ambao anakuja anajibu hiyo swali ya uchumi yenu, yes or no? Na over the last 4 years watu walikuwa wanatuuliza tukiwa na Willis Otieno na huyu SG wangu, hii mambo mnaenda kwa runinga, kwa wapi mnazungumza uchumi, uchumi, nobody will ever understand. We fanya siasa ya ukabila, hiyo ndio watu wana understand. No, I'm telling you. Hii mambo ya kuzungumza pesa, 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 nobody will ever understand. Hiyo ni ya elite, hiyo sijui ni ya watu, sijui ni nini. Lakini nimesikia kijana hapa anajua odious debt. Si ana understand? Si imeingia? Wale ambao walijitokeza in 2024 revolution ya finance bill, si hiyo ni mambo ya pesa? Si wana understand? Si hapa Nakuru muna understand? Nilikuwa naambiwa, "No, no, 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 we Jimmy, we uko na ladha, ukifanya hii siasa ya ukabila itaingia. Huku kwenu kuna watu wengi. Ukishikana na watu wengine," kasema hiyo siasa nafikiri hiyo imepitwa na wakati kidogo. Sasa ni pesa. Kila mtu, ukija Nakuru, ukienda Pokot, ukienda kwa Pokomo, Ukienda Northeastern, hata ukiwaona namna hiyo, hata wao wanalia. Ukienda Lamu, ukienda wapi, Umasaini, wanasema hii. Hata Umasaini wanasema hakuna watu wananunua ng'ombe siku hizi. Shida ni pesa. So lete tuanze na ajenda ya pesa kwanza. Tukafanya investigation ya dunia hii yetu ya Kenya. Mzungu alikuwa na maajabu. Yeye ndio alichukua hii nchi in 1920, tukawa colonized. Historia fupi. Lakini hiyo ukoloni ilikuwa kampuni ya biashara inaitwa Imperial British East Africa Company. Hawa ndio walichukua serikali ya Kenya 1920. Yaani serikali ikawa nini? Biashara. Si hawa wazungu walikuja kuchukua? Kwani unafikiri walikuja kujenga? Kuchukua. Kuchukua. Hata watchmen wao ndio waliwekwa as the first Kenya Police Force. Kama hamujui, unajua, najua Gen Z hawajui hiyo historia. Wazee wanajua. Mnajua hivyo? Hawajui, they don't know. The first police force walikuwa watchmen ya wazungu. Sasa watchman wa hapa ambao tuko, si anachunga sisi? Unafikiri anajali wale wengine? Akiona huku nje, nyinyi ni adui, unataka mali ya hapa ndani. Si inafanana kama polisi siku hizi? Ukiona polisi anachunga yule ambao amempatia oda, si anachunga Kasongo? Anachunga sisi? Hapana, sisi ni adui, hata kama sisi ndio tunamlipa. Hajui. From 1920 watu walienda msituni wakapigania two things: freedom ya siasa, tunataka tujitawale, na wengine wakasema wanataka nini? Ardhi. Vitu mbili, ardhi ni